Wavuvi katika Ziwa Chala, kaunti ya Taita Taveta, wamefaidika na mafunzo maalum ya usalama baharini yaliyotolewa na kitengo cha Kanisa Katoliki cha Stella Maris kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mombasa. Mafunzo hayo yaliyofanyika tarehe 27 Oktoba mwaka 2025 katika kituo cha Imbaria Beach Management Unit yalilenga kuwawezesha wavuvi kujifunza mbinu salama za uvuvi na utoaji wa huduma ya kwanza pindi ajali zinapotokea majini.
So ninamweka katika hali hiyo, ninageuza kichwa chake hivyo kidogo, ninahakikisha kwa kweli anapumua.
Mkurugenzi wa Stella Maris Bi Margaret Masibo aliongoza mafunzo hayo akisisitiza umuhimu wa usalama kwa wavuvi na matumizi sahihi ya vifaa vya kujihami majini.
Stella Maris ni kitengo cha Kanisa Katoliki kinachohudumia mabaharia na wavuvi na familia zao. Na ni mabaharia na wavuvi ni muhimu sana kwetu. Tunaelewa mabaharia wanatumia muda mrefu sana wakiwa baharini, wakiwa kutoka port moja mpaka ingine, na ni muhimu tuwatembelee, tuwashauri na waendelee kuishi vizuri na tuwaunganishe na familia zao. Wavuvi pia wanafanya kazi muhimu sana sana. Zote tunategemea samaki kwa kutupatia protein, lakini si watu wengi wanafikiria hao ni kina nani na kazi hiyo yao hatari hivyo wanafanyaje. Kwetu ni muhimu na ndio tunawafundisha mambo ya kuwa safe,
Kulingana naye, lengo kuu la mpango huo ni kuokoa maisha na kupunguza visa vya uokoaji vinavyotokana na ajali za maji.
kukaa very safe. Mvuvi akitoka nyumbani mpaka aende baharini, arudi nyumbani akiwa na kile amevua na akiwa na raha na jamii yake.
Jumla ya wanachama 23 wa BMU walipata mafunzo hayo, huku timu ya St John Ambulance ikiwapa elimu ya huduma ya kwanza.
Hey, babu amezingatia usalama wake? Hajavaa gloves. Sawa. Usije ukamhudumia mtu pasipo kuvaa. Ingawaje tunajuana, lakini kwa masuala ya kiafya haistahili. Usije ukasema damu yangu ni nyekundu na damu yako ni nyekundu. Ukishika na mkono kuna makosa? Oh, kumbe tunajua. Haya, good. Na pia tusichukue muda mrefu sana kwa kuwa hali itaweza kuwa mbaya. Aha.
Wavuvi hao pia walipokea msaada wa vifaa vya usalama kutoka kwa shirika la Stella Maris ili kuboresha mazingira yao ya kazi.
Kuja Taveta ni baada ya research iliyofanywa 2023, miaka miwili iliyopita, kulingana na usalama wa wavuvi Kenya. Kulingana na takwimu kuna wavuvi zaidi ya 500,000 Kenya, na kulingana na statistics ama takwimu hizo zilikuwa zinasema angalau wanne kila mwezi hupoteza maisha. Na Stella Maris kwa kushirikiana na shirika linaloitwa International Fund for Fisher Safety wakaanzisha mradi wenye unaitwa Fisher Safety wenye umekuwa ukitrain ama ukifunza wavuvi usalama wa baharini ama ziwani.
Baadhi ya washiriki wa zoezi hilo wameelezea kuwa mafunzo hayo yamekuja kwa wakati mwafaka, wakikiri kuwa hapo awali kumekuwa na matukio ya kuzama kwa wavuvi kutokana na ukosefu wa uelewa na vifaa vya usalama.
Mimi ni mvuvi hapa Lake Chala. Tunafanya uvuvi na kuna wamama wanakuja kupara samaki hapa na kuna wachuruzi pia wanakuja kuchukua samaki wanaenda kuuza huko nje, kuzungusha kwa community.
Ndio, na leo hii kwa Stella Maris mmejifunza nini?
Kwa Stella Maris leo tumejifunza mengi jinsi ya kuweka safety hapa kwa maji wakati tunavua. Natakana ukiingia pale uwe na boti lako ambalo liko imara, halivuji maji, na ukiingia pale usiende peke yako, lazima uwe na mwenzako ili chochote kitakachotokea mwenzako aweze kupeleka ripoti nyumbani.
Kwa majina yangu ni Mariana Masenga Ibrahim. Mimi ni Mama wa baharini, like I mean, mimi ni mchuruzi. Kazi yangu kubwa ninapara samaki, lakini pia mimi ni mama karanga. Kusema ukweli, siku ya leo haya mafunzo ya Stella Maris yatatusaidia sana kuondokana na vifo visivyokuwa sahihi. Nikimaanisha kwamba tumepokea mafunzo mazuri ya jinsi gani tunaweza tukajilinda sisi kama wavuvi hapa baharini. Tumeeleweshwa ni jinsi gani tunaweza tukavaa hizo safety jackets, lakini pia tukafundishwa jinsi ya kutumia safety ring kwa ajili ya kuweza kujiokoa sisi kama mabaharia.
Mpango huu ni sehemu ya juhudi zinazoendelea za Stella Maris katika kuhamasisha usalama wa wavuvi duniani na kuhakikisha kuwa maisha ya wavuvi yanalindwa wanapotekeleza majukumu yao ya kila siku. Nikiripotia Radio Tumaini kutoka Ziwa Chala, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Gabriel Mwakoma.